Huyo mama kule alienda akaua hapa hapa anapita pale tulikuwa napo
Pamoja
Ukiona rafiki ni mzuri, anaweza.
Akaniambia ona, ona vile unasifiwa, hata sisi tunakusifu, wacha kuhuzunika hivi, tumejua mtoto alipotea, atapatikana, atapatikana. Ona ai, kaletwe hivi kwa fulana, kaletwe sasa, ni huyo mrongo, huyo mrongo, huyo mrongo, huyo mrongo. Kumaliza wakasema huyu sasa mpaka kumpatie hivi, kumbe wameshanunua kama matiti. Mtoto alikuwa nikatokea huko na watu wangu niliona nani wale wanakataa mbele. Unajua hata Yesu alibariki, usipende nyuma sana. Sauli mashetani inapenda nyuma, inachukuanga wale wa nyuma mpaka inakupatia kuchoka, inakupatia usingizi. Mbele haiwezi Sauli, umeme iko mbele. Nikafurahi nikiwa na msaada jua hakuna wasiwasi, hiyo kitu imepatiwa na hao wa madhabahu imesomwa na wazungu. Kumaliza tu wazungu wakakuja kaanza kutangaza kwa Kizungu. Kwa hivyo mimi nawaonyesha ile nilisema, ona ile nilisema, umaraya hii mnapenda, umaraya hii mnapenda, napendeni tu. Mimi ni mbaya na wakataa sadaka mpaka mnaanza kupunguza watoto wenu. Leo si endelea. Na wageni walikuwa wanatoka Nigeria, na mtoto wangu huyu bwana yake alikuja akiwa na shida, nikampeleka kasi hoteli hapo, anajua mambo ya hoteli, nikamwambia oshe. Kufika nikaambia mkubwa wa hoteli uweke mtoto, akaanza kupata 100,000 kwa siku. Alianzia hoteli gani? Alianzia Stanley. Stanley anaweza ingia kama hujasoma. Nikamuingiza mtoto, kaanza kupangusa, akafunguliwa, kawekwa mbele, chakula kwa meza. Mtoto akapelekwa Na mimi nafurahia watoto nawapenda. Sasa tembea polepole, pita kama umenyamaza na mwili wa mami umeharibika mbele si vizuri. Na ukiwa hivyo utapita tu ile tunapita. Na ukipayuka no, nyamaza kumeharibika. Nyamaza kumeharibika mbele. Hiyo ilikuwa nuksi mistake fagia. Mwenyewe nilifagia bana wa kufagia. Tushukuru wamama, kikundi kilikuwa kimejificha hapa, kikundi kimoja imefanya hivi tuweke na hiyo kikundi hata ilikuwa imefanya hivi. Nikisema chukua huyu tuweke na kupiga kule nilipiga na ukali ikamwagika nje, ikaenda ikatengeneza kanisa. Si ni kweli? Tutaendelea mpaka saa. Wakiingia hapa leo, kesho wanapeleka. Oh, mliua watu kwa mami, nyinyi ndio mlipeleka watu mochari, Mungu anapeleka vile na yeye. Kiromo kwende tatuletea kifo. Kama mnashindwa na mami, mtaomba yeye kienda wapi? Sisi tunajua mami aliwekwa ndani, nyinyi mliwekwa ndani. Wamezunguka tu lakini wanasema leo Wakabarikiwa. Mmoja wa jina wewe sitakuwa. Hawezi na Mungu. Mtu mwingine hawezi pigana. Watoto hii majaribu kama singekuwa nilikuwa wapi? Wakati wa Biblia iliwawa mahali kama hii Washiriki wakienda kwa nyumba wanamaliza nusu. Natoa moja ni mwingine anaingia. Kumbe ni urafiki. Unakataza mshiriki anaenda anaitwa anapewa soda. Anaenda anaitwa na sasa nikasema nikipigana. Ile kupigana ni msoni ndio inafanya mtu. Saa hizi sijui ningekuwa nimesimama. Yesu wangu naye anakuanga na mimi, anajua nikianguka nitaangusha watu. Hao watu wataanguka, amani itakosekana. Niliwaambia Jerusalem mtakuwa ndani yao mpaka kifo yenu. Sauli, hata hii kiwanja ache kuuzwa. Kanisa ya Yerusalemu itasimama vile ilivyo. Hata usidanganywe. Mtu akikwambia mama atakufa, ule alianzisha Katoliki yako hai na si inaendelea. Ule alianzisha ECK yako hai, kama yuko hai na inaendelea, Yerusalemu itaendelea. Sauli ni kinga ya mambo yote. Mungu wa mami na mami mwenyewe wamekugusa, shida lazima ushinde, kwa maana ni pahali Golgotha, pahali Yesu aliteswa, watu wanaenda eh? Kama sio pale Kalvari, sio pale, pale. Hata watoto wangu nawaambianga, kama ingekuwa hivyo Kitale singeinunulia kiwanja. Nimeinunulia kiwanja, itakaa tu ni Kitale Jerusalem, Nairobi headquarter Jerusalem, kote hivi. Hii nimeandika jina Sinaida Mary Akatsa, Jerusalem Church of Christ. Hata kama watoto watajenga nyumba yao ya kuishi, pahali Kenya hakuna mtu atagusa. Jirani wakijitokeza kutaka kumaliza wiki moja, unaomba nakaa kiwanja naalika mtu, kuna mtu anakuja. Jerusalem inaendelea. Wewe ndio utaishi. Wewe ndio Ni kibali. Sasa tunyenyekee, rudi tena tunyenyekee.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Shukrani kwa mami na Mungu wa mami. Na tunaona siku ya leo. Maadui wa mami mpate kushindwa. Mungu ashindwe. Kwa imani nasoma kitabu cha Tito mlango wa 3 kuanzia mstari wa kwanza. Tutasoma. Kuwakumbusha watu kunyenyekea kwa wenye uwezo na mamlaka.
Mmekuja kuwakumbusha watu kunyenyekea. Wengi mmepata mali, mmesahau kunyenyekea. Wengi mmepata mashamba, mlikuwa mnanyenyekea kama hujapata shamba. Ulikuwa unanyenyekea kama bado uko malaya. Ulikuwa unanyenyekea. Wakati saa ile Mungu amekutoa kwa umalaya, amekupatia shamba, amekupatia gari, amekupatia watoto, mtoto kunyenyekea imeisha ndani yako. Utaendaje? Kunyenyekea ndio kibali, kusikia ndio kibali, kuamini ndio kibali. Vile umepata hiyo vitu yote, pata kunyenyekea. Hata mimi mwenyewe naona mtoto wa mama. Wakati washiriki waliona mashamba yangu, walitoka huko imani kangu, wakawacha kanisa, wakafikiri hiyo mashamba nilitoa kwa sadaka yao. Mimi mami sikutoangi sadaka, nagawanga mashamba. Na tena mami sadaka yenu ile nilitoa. Mtoto haiwezi nunua shamba. Ulisikia vile nilinunua shamba na vile nilitoa. Wacha kurudi nyuma. Sasa mami, hiyo mashamba yote ningekuwa naomba tena, kama ningesingekuwa na Yesu, ningekuwa na surura tena. Hii kulima yote mapato hii ningekuwa naomba, ningekuwa na surura nikikimbia kwako mochari, nikidukiwa mochari. Mimi hiyo yote inapita kwangu kama sanamu. Sauli ile niliitiwa ndio nimeshika, na ile niliitiwa ndio nafuata, na ile niliitiwa ndio nangoja. Hiyo ndio nangoja nipate hiyo kibali. Hii nimepewa tu nipate kusimama, lakini kibali ya kwenda ndio ninangojea, ya kupewa ndio ninangojea. Sasa ni nini ingine itanifanya? Nikaambia ikaingia ni kitu gani? Hata nikose raha, hata nikose Bwana, hata nikose mtoto, ndugu yangu, ndugu yangu, hata niwe shida makubwa, hata nikose raha, hata nikose. Asante sana. Ndio.
Tarudia. Kuwakumbusha watu kunyenyekea.
Na kuti nilituma kuwakumbusha kunyenyekea, kupendana, fitina hapana, ukabila hapana, chuki hapana, tamaa hapana, umalaya hapana. Watoto, ningekuwa siko msimamo, mungekuwa mnachapwa ovyo ovyo, mungekuwa mnachekelewa ovyo ovyo. Mamisayo kupita na cheka ovyo. Ni gani wa ule mama? Mama Wamami, wamami, umeonekana mtoto wangu. Mtoto wangu umeonekana unaitwa. Mtoto nakuja ukijisikia, mama yako hata hajulikani huko, baba yako hata hajulikani huko, kina yako hata hajulikani huko. Kwa nini nisiwe na raha? Hata nikose raha. We hata nikose nyumba. We hata nikose mtoto. We hata nikose shamba. We hata nikose nguo. Hata nikose pesa. Na ni kwa nini unapata shida mara nyingi unataka kumwacha Mungu? Mbona alipigwa misumari sababu ya sisi? Alikosa rafiki sababu ya sisi, ili atufilie, atuoshe, tupate kimbilio, tupate kibali, tupate silaha, tupate risi. Tumepata risi inaitwa Jesus of Nazareth. Ni kwa nini basi wewe
Upatapo shida mara nyingi wamuacha Yesu.
neno linasema,
Avumiliaye mpaka mwisho ataokoka.
wewe neno linasema,
Avumiliaye mpaka mwisho ataokoka.
mama neno linasema,
Avumiliaye mpaka mwisho ataokoka.
watoto neno linasema,
Avumiliaye mpaka mwisho ataokoka.
mama neno linasema,
Avumiliaye mpaka mwisho ataokoka.
linasema,
Avumiliaye mpaka mwisho ataokoka.
watoto neno linasema.
Avumiliaye mpaka mwisho ataokoka.
Soma kila kitabu na kulengea lenga ile nakwambia, kitabu inasema. Kwa nini unarudi nyuma? Hii yote make pitie kwangu isifanye urudi nyuma. Maanake wakati ulipitia Yesu ndio tulipata nguvu ya kuendelea. Hii sasa najua ingekuja kwako, ungejinyonga, ungekonda. Na hii inakuja kwangu, Sauli imebeba kipaji. Na wewe pata mimi niko na kipaji ya kujipitisha kwa jambo lolote. Kwa jambo lolote. Ndio tu.
Tarudia. Kuwakumbusha watu kunyenyekea kwa wenye uwezo na mamlaka, na kutii na kuwa tayari kwa kila kazi njema, wasimtukane mtu yeyote.
Kuwa tayari. Mama akisema twende wapi? Twende. Hata kama huna tikiti ya kurudi, mtoto tuende. Nikifika kule tunarudi. Huwezi kosa mtoto rudi. Nani anaweza acha mtoto wake kwa njia? Ye, kabla hujatoka Yesu anajua utatoka. Kabla sijaenda na wewe Yesu anajua mami na watoto wake wataenda siku fulani. Na watarudi siku fulani. Usijipangie. Kama tumekaa, Mungu anajua mami atakaa na watoto wake siku fulani. Na watarest siku fulani. Na siku fulani watakuwa hivi. Watashiba siku fulani. Watakuwa siku fulani. Watatoka saa fulani. Wataishi makao fulani. Hata niliwasomea kingine kilisema Mkristo wa haki anaongezewanga kwa wiki moja, kwa siku moja anaongezewa miezi yoyote, kwa mwezi moja na kwa mwaka ni tulia.
Tukimaliza tunapata degree ya ushindi. Tukimaliza tunaitwa watoto wa Mungu. Wale wanaanguka mtihani. Ukianguka mtihani unaweza enda tena. Sasa tunasema kitani. Magonjwa ikija ina touch. Kila kitu ikija ina touch. Na yeye anasimama tu na sindano na kutafuta nyuka malaika wa Mungu. Nataka tuseme Mungu abarue simu yake. Anakuja umelala, anakudunga sindano. Ukiamka unaenda kwa babu unajisikia umesikia nafuu. Ukifika hapa unapewa hii ya kupigia. Inaitwa maombi. Na mwiko. Ukijazwa shetani kamepanda kwa mwingine, kameenda naye, wewe umeenda free. Mungu awabariki. Endelea na Mungu. Niokoe Yesu, nisamehe dhambi, niwe wako Baba, tangu leo, haleluya. Malaya nilifanya, mambo yote nilifanya, kila kitu nilifanya, na sasa naomba msamaha. Haleluya. Nakurudishia shukrani Mtakatifu wa Israeli. Sisi ni wanyonge, hatufai. Shetani amefanya sisi around about. Baba, tuondolee shetani, tumuovertake kwa jina lako. Kisirani Yesu toa. Yesu toa. Yesu toa. Yesu toa. Tumekuja kitu. Ashindwe. Mtoe. Familia ishindwe. Zangu ishindwe. Yangu na watoto ishindwe. Watoto washindwe. Ishindwe. Kwao ishindwe. Baba, tusaidie, umetulinda tena ukatuonyesha hii jua. Ndio ilituvukiza vuka na sisi moja kwa moja. Ukatuingiza kwa hii gari tena tufurahie. Tupatie furaha isiyo na mwisho. Mapato isiyo na mwisho. Mali isiyo na mwisho. Furaha isiyo na mwisho. Maisha isiyo na mwisho. Madeni Yesu ondoa. Yesu ondoa. Yesu ondoa. Shetani hama. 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 Kisu. Yesu toa. Roho ya mfalme Yesu toa. Ujinga mbele yangu Yesu toa. Kuinua na kimwili Yesu toa. Kudharau Yesu toa. Kuinua mbele yangu Yesu toa. Kuinua mbele yangu Yesu toa. Kuonyesha kimwili Yesu toa. Magonjwa ya kupigwa Yesu toa. Yao ishindwe. Zao zishindwe. Akili yao ishindwe. Ishindwe. Kwao zishindwe. Kwao kushindwe. Kwao kushindwe. Kuingia kwao kushindwe. Dharau kwao kushindwe. Yesu toa. Baba utulinde. Tumia hii kirabu. Sema Baba, ushindwe. Yako